Kwanza nianze kwa kusema kwamba hali ya nchi kwa ujumla ni shwari shwari kabisa, lakini pia kampeni za uchaguzi nazo zinaendelea vizuri katika maeneo mbalimbali ya nchi, ukiacha kasoro ndogo ndogo za matukio hapa na pale ambayo yametokea katika baadhi ya maeneo machache hapa nchini. Ikiwa moja kati ya matukio hayo ni pamoja na tukio ambalo limetokea kule mkoani Njombe, tukio la tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2020 ambako kijana mmoja ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi anayejulikana kwa jina la Emmanuel Polycarp Mlelwa, umri wake ni miaka 25, ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, aliuawa kwa sababu za kisiasa. Mwananchi huyu alitekwa na watu ambao mwanzoni ilionekana kwamba hawafahamiki, akatafutwa bila kupatikana, lakini baadaye jeshi la polisi liliweza kupata taarifa kutoka kwa wananchi walio wema na baadaye mwili wake kuweza kupatikana ukiwa umetelekezwa katika mto. Baada ya ufuatiliaji wa kina, tuliweza kubaini akina nani waliohusika na mauaji yale, na ndipo ukamataji ulipoanza. Mpaka kufikia sasa, kama jana alivyotoa taarifa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, watuhumiwa wanne kati ya watano tayari wameshatiwa mbaroni, na kati ya watuhumiwa hao wawili ni wagombea wa nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini wawili ni wafuasi wa chama hicho hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Taratibu za kisheria zinakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Lakini mbali na tukio hili, pia yamewahi kutokea matukio mengine ya kihalifu yanayohusishwa na shughuli hii hii ya uchaguzi. Tukio la kwanza lilikuwa kule mkoani Songwe, ambako mlinzi wa ofisi ya afisa mtendaji wa kata aliuawa na watu ambao walikuja kugundulika kwamba ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambao walidai kwamba walikuwa hawaridhiki na uteuzi wa wagombea kwa nafasi ile ya udiwani. Kwa hiyo wakaamua kujichukulia sheria mkononi, wakaenda kwenye ofisi hizo na kuwapiga watu waliokuwepo pale na hatimaye kuweza kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine watatu kujeruhiwa na kulazwa hospitali. Lakini juhudi kubwa iliyofanywa na jeshi la polisi, watuhumiwa wote tunavyozungumza sasa hivi walishakamatwa, walishafikishwa mahakamani na sasa hivi wako magereza wakiendelea na taratibu nyingine za kisheria. Lakini pia kule Pemba mfuasi mmoja ambaye anasadikika kwamba ni mfuasi wa chama cha ACT Wazalendo aliwavamia msikitini wafuasi wa Chama cha Mapinduzi na kuwajeruhi kwa kata na panga. Walikuwa watatu waliojeruhiwa, mmoja akiwa ni kiongozi kwa ngazi ya wilaya, mwenyekiti, lakini wengine ni wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini aliyetenda kosa hilo pia naye ametiwa mbaroni na taratibu za kisheria zinaendelea ili naye aweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hili nitoe rai kwa wananchi kwamba sasa hao wameshaziacha familia zao, wanateseka kwenye vyumba vya mahabusu polisi, lakini pia mahakama, pia magereza. Lakini wale waliowashawishi au kuwashauri kufanya hivyo wanaendelea kupata raha huku mitaani. Tunasema wananchi wasikubali kurubuniwa kwa maneno ambayo mwisho wa siku yanawatumbukiza katika matatizo. Hawa sasa familia zao zinapata matatizo, wakati waliowatuma bado wao wanapita mitaani raha kustarehe. Wananchi wapime maneno, jiliba au ushawishi wanaopewa na viongozi wa vyama mbalimbali, wapime, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio wanaoumia, wakati wale waliowashawishi wanaendelea kufurahia uhuru wao. Niendelee kusema pia kwamba hivi karibuni kumetokea hali ambayo si ya kawaida. Kwa mujibu wa taratibu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuna kitu kinachoitwa kanuni za maadili. Kanuni za maadili huwa zinasainiwa na vyama vyote baada ya kuridhika kwamba ziko sawa katika kuendesha uchaguzi ambao upo. Moja kati ya mambo ambayo huwa yanakuwepo katika zile kanuni za maadili ni pamoja na upangaji wa ratiba ya kampeni za uchaguzi. Na ratiba hiyo ikishatoka, manake vyama vyote vya kisiasa vinatakiwa kufuata ratiba hiyo. Na kama kuna chama ambacho kinaona kwamba kinataka kubadilisha venue au sehemu yake kufanyia mkutano, basi kinatakiwa kiwasiliane na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa kumetokea baadhi ya wagombea chache kabisa, kwa sasa hivi mmoja ambaye hataki kufuata ratiba hiyo, anafanya kwa makusudi kwenda kufanya mikutano sehemu ambayo haiko katika ratiba ya kampeni. Sisi jeshi la polisi huwa tunatoa ile ratiba ili tuweze kutoa ulinzi katika mikutano hiyo, ili mikutano hiyo iwe salama, mgombea mwenyewe awe salama, lakini pia wale wanaenda kusikiliza sera zake waweze kuwa salama. Sasa kwa kwenda sehemu ambazo hazikuwa kwenye ratiba, maana yake wao wenyewe wanajipeleka kwenye hatari. Na tunapokuambia haikubaliki, wanaamua kutoa kashfa, vitisho kwamba sisi tunakiuka taratibu, tuwasiliane na mkurugenzi wa tume. Sisi tupo kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa salama. Kwa vile taratibu za tayari za ratiba zimeshatolewa, sisi tutahakikisha mtu mgombea yeyote atafanya kampeni sehemu ambayo ratiba inaelekeza, kwa usalama wa mgombea mwenyewe, lakini pia usalama wa watu wengine watakaokwenda kusikiliza sera ambazo zinatolewa na mgombea huyu. Kwa hiyo niseme kuanzia sasa, tulikuwa tunayaacha mambo yanakwenda kwa kipindi, lakini sasa tunasema kuanzia sasa tutaanza kuchukua hatua, kwa sababu tusipochukua hatua, ikitokea la kutokea, sisi jeshi la polisi ndio tunaokwenda kulaumiwa kwamba hatukutoa ulinzi, ndio maana watu hawa wamedhurika.